Moyo wako, jiachilie zaidi kwa Mungu wako. Mtake Bwana na nguvu zake, mtake Bwana na uwepo wake, mtake Bwana na utukufu wake, mtake Bwana, taka mguso wa Bwana, taka mguso mwingine, taka mguso wa Bwana, mguso wa Bwana na uwe juu yako, mguso wa kimungu na uwe juu yako, mguso wa kimungu na uwe juu yako, mguso, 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 mguso wa kimungu na uwe juu yako. Bwana huwagusa watu wake kwa roho wake. Bwana huwagusa watu wake kwa roho wake, si vinginevyo, ni kwa roho wake. Ni kwa roho wake anatuongoza, ni kwa roho wake anatuwezesha, ni kwa roho wake anatuhuisha, ni kwa roho wake tunaendelea mbele, ni kwa roho wake haturudi nyuma, ni kwa roho wake hatuanguki, ni kwa roho wake tunasimama, ni kwa roho wake tunashinda, ni kwa roho wake tunayaweza yote, ni kwa roho wake wokovu ni mwepesi, ni kwa roho wake wokovu ni mtamu, ni kwa roho wake. Roho wa Bwana anautia ladha wokovu, utaupenda wokovu, hautaujutia, utaupenda wokovu kwa Roho wa Bwana anayegeuza mioyo, anayetia shauku ya kimungu ndani ya mtu. Ni kwa Roho wa Bwana tunatiwa shauku ya mambo ya Mungu. Ni kwa Roho wa Bwana unayatamani, unayafurahia, unayaona ni mazuri mambo ya Mungu, unatamani kukaa katika uwepo wa Mungu na kusogezwa karibu na Mungu. Ni Roho wa Mungu anayegeuza nafsi, ni Roho wa Mungu anayegeuza akili ya mtu, ni Roho wa Mungu anayegeuza moyo wa mtu ili umwelekee Mungu sawasawa. Ukaze moyo wako kwa Mungu, kaza zaidi moyo wako kwa Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Waliojaa Roho hawarudi nyuma, wanaojaa Roho hawababaiki, wanaojaa Roho wana nguvu, wanaojaa Roho wanafunguliwa, wanaojaa Roho wanaponywa, wanaojaa Roho wanawekwa huru na uonevu wa nguvu za giza. Wanaojaa Roho hawaonewi na mapepo, wanaojaa Roho hawaonewi na majini, wanaojaa Roho hawaonewi na roho chafu, wanaojaa Roho wanashinda dhambi, wanaojaa Roho, wanaojaa Roho, wanaojaa Roho ni washindi na zaidi ya kushinda. Wanaojaa Roho, wanaojaa Roho hawabahatishi, wanaojaa Roho hawatembei hatua za kubahatisha. Wanaojaa Roho wana uhakika na Mungu wao. Wanaojaa Roho imani yao ni thabiti. Wanaojaa Roho imani yao inatiwa nguvu. Roho wa Mungu hutia nguvu imani zetu, anatia nguvu matumaini yetu, anatia nguvu kila eneo, anatia nguvu kila eneo. Bwana alisema hatatuacha yatima, anakuja kwetu. Alisema atakapokuja huyu atatuongoza atutie kwenye kweli yote, atatuongoza katika njia sawa, atatuongoza katika ibada, atatuongoza katika kuomba, atatuongoza katika kuabudu, atatuongoza katika kuamini, atatuongoza katika wokovu, atatuongoza, hatatuacha. Hatutembei bila kiongozi, hatutembei bila mtangulizi. Roho wa Mungu akutangulie, atangulie hatua zako, atangulie maisha yako, atangulie kila eneo la maisha yako, akutangulie asiyepoteza mtu, akutangulie, akutangulie. Roho Mtakatifu atangulie kila Erazekeralangikorobobomo kesa papaposha makaseke giralasepoya imonga ngikoroboshika langiza ya zekoroba ereseseketa makaseke orobosha shapoya ngikoroboshaika ekezekeralangosha ikaya ikondorobosika wetashakapa yangeko robashipo ya ikororomama tererebobo ya makuya ikondanzililika pina ikandararabo oshakashekerabo riboshamangese erebeshina rangosha ikayangikoroboshika ararararabababo ya makusa shipopo ya makuya ikondonzililika pona borobosa pina ikondararabosh ngizazagola makuya ikandararaboshika. Nikatelalokaimongiza boya. Unatujaza Roho wako kwa kusudi, unatujaza Roho wako atuongoze katika wokovu, unatujaza Roho wako auwezeshe wokovu wetu, unatujaza Roho wako atuwezeshe katika huduma, atuwezeshe katika utumishi, atuwezeshe katika kulitumikia kusudi lako. Unatujaza Roho wako, unatujaza Roho wako atupe ushindi katika wokovu, atupe ushindi, maana ziko ngome, maana yu adui yupo, lakini kwa Roho wako tunamshinda mapema. Ni kwa Roho wako tunapata ushindi mtimilifu, ni kwa Roho wako moto wa Mungu, ni kwa Roho wako moto, moto ushukao kutoka juu ni moto, maana ulisema utatubatiza kwa moto, na kwa moto unatubatiza. Ulisema utatubatiza, unatubatiza hata sasa. Huo ubatizo wa kudumu unaokaa juu ya mtu, anaishi nao, anatembea nao na anashinda kwa huo. Tunautaka ubatizo huu, tunataka ubatizo huu wa Roho Mtakatifu, kuzamishwa kabisa kabisa katika Roho Mtakatifu, tukajaa harufu ya Roho Mtakatifu, tukanukia vipawa vya mbinguni katika jina la Yesu. Tumechoka harufu za dunia, tunataka harufu yako Yesu, harufu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu, tukanukie Roho katika jina la Yesu. Tunataka kugeuzwa na kubadilishwa na Roho, kutengenezwa na Roho katika jina la Yesu. E Roho wa nguvu, Roho Mtakatifu wa nguvu, tunakutaka juu yetu, tunakutaka zaidi, tunakutamani zaidi, tunakuhitaji zaidi, tunakupenda kabisa, kwa kuwa wewe ni kila kitu, wewe unawezesha yote, kwako hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana kwako. E Roho Mtakatifu, kidole cha Mungu, tunakutaka zaidi, tunakuhitaji zaidi, tunakupenda zaidi, kwa sababu wewe ni jibu la kila kitu, wewe ni jibu, wewe ni mtenda miujiza, wewe ni mponyaji, wewe ni ufunguo, unafungua vilivyofungwa, unaweka huru vilivyofungwa. Yesu Kristo alisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Nasi tunataka mafuta hayo, tukatiwe mafuta, tukawekwe huru kwa mafuta, tukafunguliwe kwa mafuta, tukaone kwa mafuta, tukasikie kwa mafuta, tuwekwe huru kwa mafuta, mafuta yanayoweka huru, mafuta yanayofungua vilivyofungwa, mafuta yanayovunja nira. Maana umesema nira inaondoka kwa mafuta, kwa kutiwa mafuta, kwa kutiwa mafuta. Mafuta yanafundisha, yanaondoa vifungo vya ujinga, ujinga wa kiroho wa kutokumcha Mungu. Mafuta yanaondoa mashaka na kutokuamini. Tunataka tukuamini Inua viwango vyako vya imani, inua viwango vya imani yako ukiwa katika uwepo wa Mungu, usiuachie uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unakamatwa, ukamate uwepo wa Mungu. Tiisha mawazo, tiisha fikra, tiisha kila kitu, tiisha chini ya uwepo wa Mungu. Na uwepo wa Mungu usiwache uondoke, usiwache ukaondoka juu yako. Baki katika uwepo wa Mungu, amini kwa uwepo wa Mungu, kwa uwepo wa Mungu kwamba Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa, tena yuko karibu nawe, yuko karibu nawe. Roho Mtakatifu yuko karibu nawe kuliko mavazi yaliyo juu ya mwili wako. Roho Mtakatifu yuko karibu nawe kuliko chochote kilicho karibu nawe. Yuko karibu nawe, yuko hapo ulipo, yuko Roho, yuko hapa. Yololosopola maseke egangasela la kipopo ya makase elalosa ipo ya ma shekera bolama saikololoka elagosa yalo lusa belanduka entakasekera reboshina iraseketa kasekera lukita ankoteshema antashepoye ikandarabosika halalakeseketalosaikadolokita harageboya makosaila ikondorobosika. Kama nafasi yako imeharibika mbele za Mungu wako, tengeneza kwa Mungu wako, mwambie Bwana, nisogeze tena karibu nawe. Kama unajiona kuwa mbali na Mungu, ambie Bwana, usiniweke mbali, usiniweke mbali, usinitenge na uwepo wako, usinitenge na nguvu zako. Kama unajisikia upweke, unajisikia kuwa peke yako katika wokovu, mtake Bwana kwamba usiniache peke yangu, peke yangu siwezi, peke yangu sifiki popote, peke yangu sitashinda, lakini kwa Bwana tunashinda, kwa Roho wa Bwana tunashinda. Take Bwana zaidi juu ya maisha yako katika uwepo wa Mungu, bila kuondoka katika uwepo wa Mungu, ukiendelea kumwamini na kumtumainia huyu Mungu aliye hai. Kwa Roho wake anajidhihirisha na kujitukuza, ni kwa Roho wake anaudhihirisha ukuu wake na umungu wake na uwezo wake na uwepo wake na watu wake. Mungu anakaa nasi, anakaa nasi kwa Roho wake, anatembea nasi kwa Roho wake, anadumu nasi kwa Roho wake, haondoki, maana yeye ni Roho wa milele. Yesu alisema atakaa kwetu milele, hataondoka, hataondoka, hatatuacha peke yetu, hatatuacha na ukiwa, atakuwa kwetu, atakuwa nasi, akitenda yote ya Mungu, akitenda yote aliyoyatenda mwana wa Mungu Yesu, akiyatenda yote, akiyatenda yote. Yesu yuko mbinguni, lakini Roho Mtakatifu yuko duniani na kanisa la Bwana, yuko duniani na kanisa la Yesu Kristo. Yuko hapa, anatenda mengi, wala sio kidogo. Analeta faraja kwa waliojaa huzuni, kwa waliovunjika moyo. Yeye anawainua, yeye anawanyanyua, anawanyanyua wanaojaribiwa, wanaokanyagwa na dunia, anawatia nguvu, anawabeba juu ya mbawa zake. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni utajiri wetu. Roho Usiondoe mkono wako, ubandike hapo hapo. Nami nataka Bwana aachilie nguvu yake isiyo na mipaka, nguvu yake isiyozuiliwa, nguvu yake inayokwenda kama umeme, inayokwenda zaidi ya umeme, ikapenye kupitia mkono wako, ikapenye, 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 ikapenye juu ya mwili wako, juu ya ngozi yako, juu ya viungo vyako, kwa jina la Yesu, ikapenye. Tunapomhitaji Roho Mtakatifu, yeye anafanya yote. Roho Mtakatifu hutenda yote, hakuna asilofanya, hakuna asilotenda. Anaweka huru, anaondoa mizigo, anaangusha ngome, anaondoa mizigo juu yako kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka wewe uliyepandwa kwenye huo mwili, ondoka. Uliyeshikilia huo mwili, ondoka. Uliyekalia huo mwili, ondoka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ondoka. Uliyefanya makao mahali hapo, si makao yako, si nyumba yako, sio kituo chako, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama ni pepo, jidhihirishe. Kama ni pepo, moto na uwe juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kilichopandwa juu yako ambacho si Mungu aliyepanda, chomoka na kikuachie, kikuachie wewe kwa jina la Yesu, ambaye hautoki kwa Mungu, toka sasa. Magonjwa, mateso, toka. Miiba ya kipepo, chomoka. Achia mtu, achia mtu, achia, achia, achia. Kutana na moto hapo ulipo, kutana na moto wa Mungu hapo ulipo. Ninakulipua kwa moto, ninakulipua kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, ninakulipua tokea mahali hapa, ninakulipua kwa moto, kwa moto, ni kwa moto unalipuliwa, ninakulipua. Unayeshikilia mtu na kumtesa, unayeshikilia mtu, afya ya mtu, unayeshikilia nguvu za mtu, ewe kazi ya adui, ninakulipua. Nazilipua kazi za shetani, kazi za adui, kazi za adui. Maana adui haji ila ni kuchinja na kuua na kuharibu. Sasa ewe mwenye kuharibu, ninakulipua. Ewe mwenye kuharibu, ninakulipua. Wewe mwenye kutesa watu, kwa jina la Yesu ninakulipua. Na kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni linalipuliwa kwa moto. Kila pando, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu ninaling'oa juu yako, nalitosha juu yako, nalichomoa juu yako, nalihukumu juu yako kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kitu na kitoke juu yako, kitu kikuachie, kilichopandwa juu yako Achie ukawe huru, ukamfurahie Yesu wako, ukafurahie wokovu wako, ukafurahie utendaji wa Mungu wako, ukafurahie uwepo wa Mungu pamoja nawe, ukaishi kwa furaha na amani katika jina la Yesu. Kinachoondoa raha yako, kinachoondoa utulivu wako, kinachoondoa changamko lako, kwa jina la Yesu Kristo kikuachie, kikuachie. Mashambulizi ya kipepo yakuachie, mashambulizi ya kichawi yakuachie, mashambulizi ya kila aina yakuachie, mashambulizi ya magonjwa ya yoyote yakuachie, ukawekwe huru, ukawekwe huru, ukawekwe huru mbali na kuonewa, ukawekwe huru kwa jina la Yesu, ukatengwe na mateso na uonevu wa adui. Ewe shetani na hasira zako, ninakupiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana na akukemee ewe shetani na kazi zako. Bwana na akukemee ewe mwenye kuharibu, ewe mwenye kuharibu, adui wa kila lililo jema. Bwana na akukemee, Bwana na akukemee ewe shetani na kazi zako mbaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, Mungu anayeishi, Mungu anayemiliki na kutawala, Mfalme mkuu, mweza katika kutenda. Uweza wa Mungu na utende juu yako, uweza wa Mungu na ubaki juu yako, nguvu ya Mungu na ibaki juu yako, nguvu ya Mungu na isiondoke juu ya mwili wako, na isiondoke juu ya viungo vyako, na isiondoke juu ya afya yako, na isiondoke juu ya maisha yako. Na Bwana asikuache peke yako. Bwana akuatamie kwa uwepo wake na nguvu zake nyingi, na Bwana akakufunike, na Bwana akakufiche katika ngome zake, na adui ashindwe mbele yako na anguke chini ya miguu yako katika jina la Yesu.
Umekuja na zaka yako, hebu njoo mbele za Mungu na zaka yako, na wewe andaa sadaka yako ya ibada yako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu unayetupenda, utupaye nguvu, utupaye afya, tunafanya yote tunayofanya kwa uwezesho wako. Umesema sehemu takatifu, sehemu ya 10 itakuwa takatifu kwako na italetwa kwako, na hawa ni watumishi wako wakileta sehemu ya 10 ya mapato yao kwako. Ipokee, pokea e Mungu zaka ya kila mmoja anayesimama mbele zako, ikawe ukumbusho kwa ajili yake mbele zako, katika jina la Yesu, amen. Tutamletea Mungu sadaka zetu za hiari, sadaka zetu za umisheni, sadaka zetu kwa ajili ya vyombo vya ibada. Na Mungu akubariki unaposimama juu ya miguu yako na sadaka yako. Tuombe. Tunasimama mbele zako tena kwa heshima kubwa, Mungu unayetupenda, tukikuinulia matoleo yetu haya, sadaka zetu Za upendo, sadaka zetu za uheshimu, sadaka zetu kwa ajili ya vyombo vya ibada. Bwana, yabariki matoleo haya yote ya kuinua na kukutukuza katika jina la Yesu, amen.
Yesu.
Hebu tumletee Mungu sadaka zetu mara moja.
Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya, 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 amen. Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya, oh haleluya, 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 amen.
Asante. Leo Jumapili ya mwisho wa mwezi, tunaenda pia kuleta sadaka zetu za uwezeshaji wa wanafunzi wetu tunao wafadhili. Tunao wanafunzi tunawalipia chuo cha kupanda makanisa, tunao wanafunzi tunawalipia chuo cha diploma Mwanza, na kuanzia mwaka huu tumebadilisha utaratibu, tunawalipia ada kamili kama jimbo kutoka katika sadaka zetu hizi. Kila kanisa la jimbo linatoa, alafu wao wanasoma. Mungu akubariki unapoleta Sadaka yako kwa ajili ya watumishi hao.